Mtazamaji wa KASACO Media, hii ni KASACO Update. Tazama tabia za simba jike. Leo tutaangazia tabia za simba jike. Simba jike. Leo tutaangazia simba jike. Leo tutaangazia tabia za simba jike. Namba 1, ndiye mwinda chakula mkuu. Simba jike ndiyo linawinda mara nyingi kwenye kundi. Hufanya kazi kwa ushirikiano kwa kikundi ili kuweza kumkamata mnyama mkubwa kama nyati au pundamilia. Wana mbinu za kimkakati na ni wapole wakati wa kufuatilia mawindo. Namba 2 ni mlezi mkuu wa makundi. Simba jike ndilo linalohusika zaidi na kulea watoto. Huwalinda dhidi ya wanyama wanaowaua watoto kama fisi, nyoka au simba dume wa nje. Simba jike wote kwenye kundi huweza kunyonyesha watoto bila kubagua. Wanalea pamoja. Namba 3, waaminifu kwa kundi lao. Simba jike halihami mara nyingi kama simba dume. Hukua kwenye kundi lile lile kwa maisha yake yote. Hushirikiana sana kulinda eneo na watoto. Namba 4, uongozi wa kimaamuzi. Ingawa simba dume hutawala nguvu, mara nyingi maamuzi ya uendeshaji wa kundi hutegemea simba jike. Wana utulivu na busara za kundi. Wana utulivu na busara za kikundi. Namba 5, wakati wa uzalishaji. Wakati wa uzalishaji, simba jike linaweza kupata watoto kila baada ya miezi 18 hadi 24. Pia hubeba mimba kwa siku 110 hadi 120, ni miezi mitatu, mitano hadi minne. Wazazi mahiri kwa umakini mkubwa. Namba 6, upole kwa kundi, ukali kwa adui. Kwa watoto wa simba wenzao huwa wapole. Kwa mwewe, fisi au simba dume anayetaka kuua watoto huwa wakali sana na hatari. Na huu ndio mwisho wa kuzijua tabia za simba jike. Ulikuwa nami msimuliaji wako Adela Thomas. Endelea kutufuatilia mitandao yetu ya kijamii kwa kujua taarifa mbalimbali hususan za wanyama, burudani pamoja na habari mbalimbali.
KASACO Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.